Hawa ni mapacha wawili wasiofanana sura, wamejaa bashasha na furaha ya kukupa tumaini jipya. Mlango umefunguliwa na odi umeisikia. Karibu Chomozani. Chomoza, a hub of hope.
Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu katika jina la Yesu. Mpenzi mtazamaji wa Chomoza ya Clouds TV, karibu katika kipindi cha saa ya kufunguliwa kwako. Leo nataka niseme na mwanamke. Mwanamke ni kiumbe ambacho Mungu alikipendelea, alikipa uelewa wa vitu vingi, alikichagua hata kiliweza kutumiwa katika ngazi ya kuweza kumleta Bwana wetu Yesu Kristo katika ulimwengu huu. Mwanamke ni mama, mwanamke ni mfariji, mwanamke ni kiongozi, mwanamke ni mwalimu. Mwanamke alibeba dhamana kubwa, na leo nataka nimfungue mwanamke mmoja. Si kwamba niko hapa kwa ajili tu ya wanawake, lakini leo nina ujumbe maalumu wa mwanamke, na yuko mwanamke katika Biblia ambaye alikuwa na changamoto, lakini alipokutana na Yesu mambo yalibadilika. Ninajua mwezi wa pili na watatu Clouds mnaelekea kwenye msimu wa kumtafuta malkia wa nguvu ambaye ni mwanamke. Mwanamke katika Biblia alionekana kama malkia. Ni malkia kwa sababu ya majukumu ambayo Mungu alimbebesha mwanamke. Na aliye mbele yako leo ni mwanamke anaitwa Nabii Olivia. Nimebeba kusudi la Mungu kwenye neema ya kinabii. Lakini nataka nikutie moyo, either way ambayo utashindania, nina uhakika Bwana atatenda muujiza katika maisha yako. Yuko mwanamke katika Biblia ambaye huyu mwanamke aliteswa na nguvu za giza, roho za uzinzi, roho za kukatishwa tamaa, roho za kuonekana kwamba yeye hafai. Lakini kumbuka nimekuambia mwanamke alitumiwa na Mungu, na hata leo bado mwanamke anaweza kutumiwa na Mungu, anaweza kutumiwa hata kwenye familia. Tunaona wako wanawake wameenda hata kwenye ngazi za uongozi wa kiserikali, na niko hapa kwa ajili ya kumtia moyo mwanamke mmoja. Wiki hizi, mwezi huu wa kumtafuta malkia wa nguvu, Bwana akutane na haja ya moyo wako. Biblia inasema katika kile kitabu cha Yohana sura ile ya 4 na mstari wa 7. Biblia inasema akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu na mimi ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, ungalijua karama ya Mungu na ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe mkubwa kuliko baba yetu Yakobo? Yesu aliyetupa kisima hiki, Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake. Tunaona Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya hataona kiu tena, walakini yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemu ya maji yakibubujika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mwanamke mmoja unayenitazama ambaye chemchemu ya uzima wa milele haiko ndani yako ama imezima. Ni mwezi wa pili na watatu tunaenda kutafuta malkia wa nguvu. Kwanza tambua ya kwamba Mungu alimheshimu mwanamke. Mwanamke amekuwa akionekana kwenye jamii kama kiumbe dhaifu, kiumbe kisichoweza. Nataka leo nibadilishe msimamo wako na nikwambie Mungu anakupenda, Mungu anakuwazia mema, Mungu ataenda kukutumia kwenye biashara. Wewe ambaye unaitwa majina ya umalaya, majina ya ajabu, ya uchawi, majina ya kuonekana ni kiumbe dhaifu. Yesu alimwambia mwanamke huyu ambaye alikuwa na kiu ya dhambi, kiu ya uzinzi. Kuna dada, kuna mama unanitazama, kuna mke wa mtu unanitazama, yako mambo mengi yanaendelea kwenye maisha yako. Kuna kiu Ipo kwenye maisha yako. Unatamani kuwa mtu fulani mkubwa, unatamani kufanya mambo fulani makubwa, unatamani uwe na nyumba yako, unatamani uwe mtumishi wa Mungu, unatamani uweze kufanya vitu vikubwa. Yuko Mungu anaweza. Kipindi hiki kimekuja kwa ajili yako we mama ambaye una mateso ya magonjwa. Pengine kiu za tamaa za mwili ulizokuwa nazo zimesababisha leo umepata magonjwa. Nina uhakika Mungu bado anaweza katika maisha yako. Kiu yoyote ambayo unayo, ninaachilia neema ya Mungu. Yesu alimwambia yule mwanamke, kila anywaye maji haya hataona kiu tena. Maji aliyatamka kama maji, lakini ni udhihirisho, neno la Mungu, uvuvio wa karama za Mungu, nguvu ya kuendelea kufanya kile ambacho wewe unatamani kuwa, na utakuwa katika jina la Yesu. Ndio kitu ambacho Yesu alimaanisha. Kuna wanawake mmetengwa. Hapa kipindi hicho alisema, oh, mimi ni Myahudi. Kuna wanawake unasema mimi ni Mwaya, mimi ni Mchaga, oh, mimi sina elimu, mimi oh, ni mfupi, mimi ni mnene sana, maisha yangu ninaweza nikafa anytime, mimi sina fedha, siwezi kufanya biashara. Nataka nikuambie una nguvu, uko uweza wa ajabu ndani yako. Mungu alikuchagua, alimtumia mwanamke akamleta Yesu duniani. Unaweza, simama, inuka. Wewe ni malkia wa nguvu katika Kristo Yesu. Usilie, usiogope. Hata kama leo ndoa yako haina amani, hata kama leo huna kazi, hata kama leo hauna mume, hata kama leo hauna mashamba, hata kama leo umedhulumiwa, hata kama wewe leo ni mgonjwa, bado Mungu anaweza kufanya jambo jipya katika maisha yako. Nataka kusema na nyinyi ambao mna mateso kwenye mahusiano. Biblia inasema kwenye Wakorinto wa kwanza 11:11, walakini si mwanamke pasipo mwanaume, wala mwanaume pasipo mwanamke katika Bwana. Kwa maana mwanamke alitoka katika mwanaume, vile vile mwanaume naye huzaliwa na mwanamke, na vitu vyote asili yake hutoka kwa Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe katika nafsi zenu. Je, inapendeza mwanamke amwombe Mungu asipofunikwa kichwa? Hii ni mambo mengi yalikuwa yanaelezwa kama ya Agano la Kale. Lakini wewe ambaye unaishi maisha ya uzinzi, maisha ya dhambi, maisha ya uoni umuhimu wa kuheshimu mume wako, wa kuheshimu wazazi wako, wa kuheshimu bosi wako, wa kuwa mwaminifu kwenye biashara, nataka nikutamkie, tunapoenda kuelekea kumtafuta malkia wa nguvu, Bwana akubadilishe. Bwana akupe nguvu ya kutambua makosa yako. Bwana akupe nguvu ya kuweza kusamehe watu waliokuumiza, kwa sababu mwanamke alichaguliwa na Mungu, anabeba uchungu mwingi. Leo nataka niombe na wewe. Ujumbe wangu kwako ilikuwa ni kwamba ni kujaribu kukuonyesha mwanamke aliye katika Biblia alijihukumu kwamba yeye ni Myahudi, hawezi kumpa Yesu maji. Alikuwa na kiu kama ambavyo wewe kuna vifungo viko kwenye maisha yako. Leo Bwana anaenda kukusaidia. Wacha niombe. Baba, katika jina la Yesu, naachilia neema yako juu ya mwanamke huyu. Nakemea kila aina ya uharibifu ulioendelea katika maisha yake. Uwe mzima, pokea ulinzi katika jina la Yesu, na Mungu wa mbinguni akutetee mwanamke. Mungu wa mbinguni akuinue mwanamke. Shalom, shalom. Tukutane muda na wakati kama huu kipindi kingine.
Hawa ni mapacha wawili wasiofanana sura, wamejaa bashasha na furaha ya kukupa tumaini jipya. Mlango umefunguliwa na odi umeisikia. Karibu Chomozani. Chomoza, a hub of hope.